Ya madawa ya kulevya nchini, taasisi wenzangu tulioalikwa kwenye tukio hili la leo, labda nianze tu kwa kushukuru kwa niaba ya wenzangu kwa kushirikishwa kwenye tukio hili. Ndugu mkurugenzi, labda niseme kwa ukubwa wa hili tatizo, na mimi kama mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwenye tanzu data yetu ya Muhimbili mpaka June mwaka huu tuna watu wanaotumia dawa ya methadone pale kwenye tiba 3840. Kila siku ya Mungu tuna watu 900 wanaokuja kunywa dawa pale za tiba ya methadone. Ndio kituo chenye watu walioathirika na madawa ya kulevya kubwa kuliko sehemu nyingine yote hapa nchini. Sasa umelieleza vizuri sana kwenye utangulizi wa speech yako. Tukichukulia sisi kiafya, labda nilianze kwa kusema kwamba kila dawa inayotengenezwa au tunaotumia sisi kwenye mahospitali yetu inayotumika hapa nchini, kwanza lazima iwe imepita kupata kibali cha TMDA, na mkurugenzi yuko hapa wa TMDA, kwamba ni dawa iliyopimwa. Nini faida yake ile? Faida yake, mkurugenzi na waandishi wa habari wako wanaotusikiliza hapa, mimi ukipata kwa mfano athari ya dawa ya aspirin, najua nikupe dawa gani kuweza kuidhibiti ile aspirin. Sasa bahati mbaya sana tunaloliona sasa hivi kwenye hawa waliokuwa kwenye wanaokuja kwetu pale kwa ajili ya matibabu ya madawa ya kulevya, kwanza yanatuchanganya kabisa, kwa sababu kwa mfano dawa moja ambayo inatumika sana, ketamine. Ketamine sisi tunatumia kwa ajili ya kulazia wagonjwa wanapokwenda kwenye upasuaji. Sasa unapoichanganya na dawa zingine, unapokuja kwetu sisi tunashindwa kujua hata tukutibu namna gani, kwa sababu ni mchanganyiko ambao hata sisi hatuuelewi. Na athari yake sasa tunachokiona siku hizi, kwanza hizi dawa zinaingiliana na mfumo wa moyo, wa umeme wa moyo. Ndio maana tunapata vijana wengi wanaotumia hizi dawa, unasikia akatumia overdose, amefariki ghafla, kwa sababu ule mfumo wa umeme wote unakuwa umechanganyikiwa. Pili, athari kubwa inaweza kukupa kwenye figo. Pale Muhimbili tunasafisha figo wagonjwa 150 kwa siku. Kuna session tatu. Kuna session inaanza saa 9 usiku inakuisha saa 4. Kuna session inaanza saa 6 inakuisha kwenye saa 9. Alafu tunafanya session ya mwisho inakuisha saa 2 ya usiku. Sasa sababu kubwa tatu za wagonjwa tunaona pale. Kwanza, wanao figo zilizokufa kwa sababu ya shinikizo la damu, kwa sababu ya kisukari na magonjwa mengine, lakini inayofuatia ni utumizi mbaya wa madawa. Na haya madawa ya kulevya ni sehemu ambayo wanasafisha. Sasa mbali kwamba ni gharama, lakini kwamba ile quality ya maisha yako inakuwa imeharibika kabisa. Mkurugenzi amegusia hapa kuhusu saratani. Wanapataje saratani hawa watu wanaotumia madawa ya kulevya? Changamoto yao kubwa, kwa sababu ya kushirikiana, whether ni sindano au vitu vingine, wanapata ugonjwa wa homa ya ini, hepatitis. Sasa waandishi, labda ili mlikuwa mnalifahamu au hamlifahamu, ukilinganisha kwa mfano ugonjwa wa hepatitis na ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa hepatitis au homa ya ini ni mara 10 zaidi kwa hatari ukilinganisha na ukimwi. Sasa hawa vijana wakishapata ugonjwa wa ini, ukipata hepatitis, baadhi yao wataishia kupata saratani ya ini. Mbali ya athari tunazoziona kwenye afya ya akili, kwa sababu once ukishakuwa na haya madawa kwenye mwili, ni kwamba afya yako akili lazima iharibike, kwa sababu unapata wanaita brain insult. Na hata ukipiga hawa wagonjwa MRI au picha ile ya unaona yale mabadiliko yaliyotokea kwenye kichwa. Umeligusia jambo moja hapa muhimu sana.
Madawa mengi yanayokwenda kutumika huko ni yale ambayo muda wake wa kutumika imekwisha, expired drugs. Sasa expired drug, hata kama hukuweka overdose, hii dawa imetengenezwa kwa kemikali. Kwa pale unapotumia dawa ambayo muda wake wa kufanya kazi imeshakwisha, ni literally unasubiri matatizo ya afya ambayo yatakukabili. Na mimi, ndugu waandishi wa habari, swali la kujiuliza moja kubwa, teknoloji ya afya inapanda, mahospitali yanaongezeka, uwekezaji wa serikali mkubwa, kwa nini magonjwa yanaongezeka? Kwa sababu unatakiwa iwe kinyume chake. Sasa moja ya kitu kinachochangia ni huu utumiaji wa madawa ya kulevya, kutumia dawa, kwa sababu kama dawa sisi tunaitumia kwa ajili ya kulaza mgonjwa tunapompeleka theater. Sasa ni vijana wanatakiwa kujiuliza. Kwa hiyo na wewe unakunywa ili ulale, mimi nifikia unatakiwa kufanya kinyume chake. Unatakiwa uwe umeamka kamili ili uweze kwenda kujitafutia riziki kwa njia moja au nyingine. Baadhi ya madawa tunatumia kwa wagonjwa waliotoka theater au wagonjwa ambao wana saratani, wana maumivu makali sana. Dawa kama pethidine. Hata sisi hospitali ni watu watatu lazima wacheki hiyo dozi kabla hakujakupa, kwa sababu kupandisha ile dozi au kushusha kote kuna athiri, kwa sababu kama dozi ikiwa chini kidogo maumivu hatutaweza kuya control, dozi ikiwa juu ndo haya madhara ya vifo ambayo yanatokea. Kwa hiyo rai yangu kubwa sana, kama alivyosema mkurugenzi, nyinyi wanahabari kusambaza elimu, sisi taasisi tunazohusika za afya, wenzetu wa polisi, wenzetu wa habari ya ITV na TV zingine, kuendelea kutoa elimu, kwa sababu ukiwa na bahati mbaya madawa haya yatakuua instantly, kwa sababu unahitaji dozi moja tu. Kwa sio kitu kwamba okay, ngoja nitatumia labda itaniathiri huko mbele ya safari. Hapana, inaweza kuwa hiyo dozi moja ndio ikawa mwisho wa maisha yako. Kwa ndugu kamishna, mimi naomba kuwashukuru sana kwa effort mnaoendelea kuifanya ya kuweza kudhibiti na hawa wenzetu wanaochanganya madawa. Tunatakiwa kujua athari zake hizi. Nilikuwa naongea na kamishna hapa kabla ya kuja. Kwa heroin itauzwaje shilingi 7,000? Ukishasikia tu hiyo bei inakwambia kwamba hiyo dawa sio sahihi, kwa sababu hata sisi tunaozitumia hospitali hizi dawa bei zake ziko juu kwa sababu ya gharama ya kuzitengenezea. Sasa ukishaanza kusikia huko barabarani mnauziana shilingi 5,000, shilingi 7,000, it's just a general common sense kwamba huyo mtu hakuuzii madawa ya kulevya, anachokuuzia sumu ya kukuua haraka. Yaani haina tofauti na wale wanaouza sumu za kuulia panya na kuulia wadudu wengine. Kama daktari wa moyo nimalizie tu ni kwamba mfumo wa umeme wa moyo, mapigo yanakwenda vibaya pale unapotumia, na ndio vitu kitaalamu tunaita unapata sudden death, unapata kifo cha ghafla. Mbona huyu tulikuwa naye tu asubuhi hapa? Ndio, ukishaharibu mfumo wa umeme hauwezi kusustain maisha. Kwa ndugu kamishna, kwa mara nyingine tena nakushukuru sana kwa nafasi hii kutoa neno, na kwa wale wanaotumia dawa.